Kwenye ukurasa wa Meda kuna kisa kimezua gumzo na kuleta hisia nyingi katika mitandao ya kijamii, ambapo ni mwanaume mmoja aliyetoa pendekezo la kumuoa mamake mkwe baada ya mke wake kufariki. Yaani mtoto wa mama mkwe alipofariki, mwanaume huyo alitoa pendekezo la kumvisha pete mamake mkwe ambayo ni pete ya uchumba. Katika taarifa iliyochapishwa na mtandao wa Meta na mtumiaji mmoja wa mtandao huo aliyeitwa Ozuka Onwaka, mwanaume huyo alisema ni bora kuoa mama mkwe kuliko kutafuta mtu wa nje ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kuwatesa watoto wake ambao mke wake aliwaacha. Mke wa bwana huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 34 na kuacha watoto watatu. Mwanaume huyo ambaye hivi sasa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 46, ambaye alivika pete ya uchumba mamake mkwe mwenye umri wa miaka 57 ambaye na yeye pia ni mjane. Na mama mkwe huyo alilizia, ingawa pendekezo la ndoa limezua hisia nyingi na kuleta mtafaruko kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini mwanaume huyo ameonyesha msisitizo na kusema yeye ameridhia na tayari ameanza kupata hisia na mama yake mkwe. Usisahau kudrop comment yako kuhusiana na kisa hiki. Mimi ni Ivona Sililo.